Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Christine Mulongo, natoka nchini Kenya. Nimeokoka, nampenda Yesu akiwa bado ni Mwokozi wa maisha yangu. Leo niko na ushuhuda safari yangu ya ughaibuni jinsi ilivyokuwa. Mimi nilikuwa na maisha tu mazuri huko nyuma. Mimi na mume wangu nilibahatika na watoto wawili wavulana. So maisha yalikuwa tu mazuri akiwa bwanangu yuko kazini na mimi mwenyewe. Hata nilikuwa nimekaa tu, sikuwa na kazi yoyote nafanya ila tu biashara ndogo ndogo. Namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu alikuwa upande wetu, alitupigania. Ila siku moja ile hoteli aliyokuwa akifanya bwanangu ilikuja ikafungwa. Ilipofungwa, so ikawa mambo ndipo yalivyoanzia hapo sasa. Maana mwenzangu sasa kazi ilikuwa imeisha na mimi biashara ndogo ndogo. Nikakaa na mume wangu nikapanga, nikasema afadhali nije nisafiri ughaibuni. Basi huko nyuma nilikuwa nikisema mguu wangu huu hautakanyaga Uarabuni. Nilikuwa nikisema, nikiambia marafiki zangu, nilikuwa nikiongea tu, lakini sikujua kwamba Mungu alikuwa na jambo anahitaji kunifunza ama kunionyesha. Namshukuru Mungu wapendwa, Mungu amekuwa mwaminifu, maana nilishughulikia pasipoti yangu nikapata, na hivyo basi nikajitayarisha kwa safari. Ilipofika 2014 mwezi wa pili tarehe 14 ndipo nilipoanza safari yangu ya kuja huku. Nilikuja huku, nilifika tarehe 15 mwezi wa pili. Bwana asifiwe. Lakini kabla sijafika huku kule ofisini, nilikuwa tu nikiwaambia mimi nataka nyumba ambayo itakuwa haina mtoto mchanga. Na walivyoniambia walisema utapata hiyo ambayo tumekutafutia haina mtoto mchanga, ni watoto ambao wamekuwa wanaenda shule, na mshahara utakuwa unalipwa 1,000 kuendelea. Sikuwa najua 1,000 ni pesa ngapi ya kwetu, lakini wakasema utapata kama 38,000. Nikasema nitaenda nikafanye hiyo kazi. Bwana asifiwe. Basi nikaridhika na nikasema nitaenda. So nilivyokuwa nimefika huko tu, nilikuwa nikimwomba Mungu kwamba anionekanie nipate mwajiri mzuri. So tulipofika hapo airport, tukaingia kwa sijui kama ndio ofisi zile ama ni nini, maanake ilikuwa ni mara kwanza sikuwa naelewa. Lakini tulifikia mahali tukakaa hapo hapo ndani airport. Tulikaa tu, kila mtu anajikalia tu mahali kwa sakafu, na ilikuwa ni msimu wa baridi. Kulikuwa na baridi baridi baridi.
Na kimimi hata nguo nilizokuwa nimevaa ni za joto, nilikuwa nimevaa za kule kwetu Kenya. So namshukuru Mungu maana tulikaa hapo. Sasa tukawa tunaulizana, tulikuwa watu wengi sana, tukawa tunaulizana. Mimi sikuwa nimepewa, kuna zile papers mnapewa za contract, mimi sikupewa. So nikaona wenzangu walikuwa wakitoatoa hapo, wanaangalia. Mwingine anasema ameandikiwa sijui ni 1,000, wengine karibia wote nilikuwa naona ni 800 800. Sasa nikashangaa. Ndipo kulikuwa na mmoja pale ambaye alikuwa ameshasafiri tayari, sasa akawa anatueleza. Akawa anasema kama ni mwanzo ni 800. Hiyo ndio kitu ilianza kunivunja moyo. Hiyo ndio kitu ambayo ilinivunja moyo. Lakini nikasema labda huyu anaongea kitu yenye hajui. Sasa ni tukakaa mpaka kufika ile asubuhi, ndio tukapelekwa mahali ni kama kwa kujituliza hivi, lakini hata sikujituliza, maana kumejaa watu ni wengi, wasichana wa mama ambao wamekuja huku kufanya kazi. Tulikuwa wengi hapo, so kila mtu alikuwa anaomba kivyake. Ilipofika saa 4, kama saa 4:30, ndipo tajiri wangu alikuja, nikaitwa jina, nikatoka, nikaenda kufika, nikawakuta mtu na bibi yake, nikawasalimia na tukaanza safari. Basi tukaanza safari, na uzuri si mbali na airport, ni karibu tu. Basi tukaanza safari mpaka tukafika nyumbani, lakini nyumbani nilikopelekwa sikujua, lakini ilikuwa ni kwa mama ya yule bibi. Hakukuwa kwa yule tajiri wangu kwake, hapana, kulikuwa kwa mama yake yule tajiri mke. So nikafikia huko. Nilipofika tuliingia, nikafika pale sitting room, walikuwa wamekaa wote. Nikajaribu kupeana mkono kusalimia, kama kule kwetu ukiingia kwa nyumba ya mtu lazima usalimie, ama hata ukiingia kwa nyumba ya mtu ambaye unamjua tena si ni hivyo, lazima tunajua usalimie. So mimi nikawa ninasalimia hivi, nikanyosha mkono na kila mtu alikataa ule mkono. So hiyo ndio ilikuwa kitu ya pili sasa kusema yani haya ndio maisha ama ni nini ama niko na nini, nikajiuliza, lakini nikakosa jibu. Nikashukisha ile bagi yangu nikaiweka chini. Nilipoiweka chini, ikachukuliwa na mfanyikazi mwenzangu ikawekwa kando vile. So nikaulizwa maswali hapo, unatoka wapi, una watoto, una bwana? So nikawa ninawaeleza. Uko na simu, kila kitu nikawa nawaeleza, nikawaambia niko na simu. Nikaambiwa fungua, ulete simu niione. Nikafungua. Nakumbuka wakati huo nilikuwa na ile simu ya kuslide ile. Nikafungua simu, nikampa yule mama, akaiangalia, akaiweka kando. Akamwambia yule mfanyakazi mwenzangu, lete hiyo bagi yake hapa, utoe nguo zote uziweke hapo chini. So akaja yule mwenzangu, akatoa hizo nguo zote akazimimina hapo chini, akatoa kila kitu, akaanza kuweka kila nguo mahali kwake hivi mpaka akamaliza. Wakatoa kila kitu, akahakikisha kwa side pocket hakuna chochote. Ndio zikachukuliwa, nikaambiwa niregeshe. Nikachukua sasa, nikazikunja kunja tu haraka haraka, nikiregesha, nikafunga. Nikachukuliwa hiyo bagi sasa ikawekwa huko pembeni huko hapo sitting room. So ilivyowekwa hapo, nikawa sasa kuna kiti pale, niliona kuna kiti ni kama kimekatika katika hivi, nikasema labda hichi kitanifaa kukaa. Nilivyokuwa nahitaji kukaa, nilikatazwa, nikaambiwa nisikae. So ile kuchoka na usingizi, nilijipata tu nimekaa chini.
Tiles nikakaa. So nilipokuwa nimekaa, wakiniuliza uliza tu maswali, umefanya kazi mahali kwingine ama bado, umefanya kazi ya nyumba unajua, ama umefanya kazi gani unajua, kuniuliza tu maswali madogo madogo, usingizi ukawa unanichukua. So yule mzee baba wa ile nyumba ndio alisema, alimuita huyo mfanyikazi mwenzangu akamwambia, nenda ukampeleke mahali kwa kuoga aoge, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Basi yule mwenzangu alikuwa na ajui Kizungu, lakini alikuwa anaongea kama mtoto wa class 3 hivi. Hivyo ndivyo alikuwa akiongea. Hata kuna wengine wa class 3 tena wanajua kuongea Kizungu. So nikaenda nikaoga, nikarudi, nikapata ameniekea chakula, nikashindwa kula, nilikunywa tu chai, maanake ilikuwa ni chakula yangu ya mara ya kwanza sijaikula, so ilinishinda. Sasa nikarudi pale, wakawa wanaongea ongea, mimi nimekaa tu hapo chini. Ndio yule mzee akatoka, akaenda akachukua blanket akaniletea, akaniambia nenda utandike pale ujitulize. Nikashindwa mahali naambiwa niende nikatandike nijitulize ni mahali ni tiles peke yake, hakuna hata kimatress, hata kile cha inchi moja hakuna. Na hiyo blanketi niletewa ni moja, lakini ilikuwa zile ngumu kidogo, tunajua zile blanketi za huku za baridi, hiyo ndio nililetewa. So nikanenia, nikaenda nikatandika nusu na nusu, nikajifunika, nikalala. Nililala hapo masaa 3 peke yake. Nikaja nikaamshwa, nikaambiwa haya sasa, unapelekwa hospitali ukapimwe kila kitu, ujulikane uko sawa ama uko na ugonjwa wote ambao ulikuwa umejificha. Basi nikanenio, nikajitayarisha, haya tukatoka. Sasa nikaletewa buibui, nikaja nikavaa. Hilo buibui mnaingia watu wawili humo ndani. Nikavaa, tukaenda. Basi ninashukuru Mungu, nilienda kule hospitali nikapimwa kila kitu, kapatikana niko sawa, lakini majibu si hapo hapo, tulirudi. Sasa kurudi ndio nikaonyeshwa mtoto sasa, mtoto mchanga wa miezi 3. Mtoto wa miezi 3. Nikaambiwa sasa tajiri wako ni yule aliyekuja kukuchukua, na huyu ndio mtoto wao wa kwanza, first born. Kwa hivyo wewe kazi yako hapa itakuwa ni kuchunga huyu mtoto. Lakini sahihi, mwanzo wa sahihi hautamgusa huyu mtoto mpaka ufanye nini? Majibu yatoke, ndio utamgusa huyu mtoto. Sahihi kazi yako itakuwa ni ya kusafisha. Nikasema okay, ni sawa. Sasa nikauliza na mshahara, wakaniambia sisi hatujui mshahara ni pesa ngapi, mpaka tajiri wako aje ndio atakwambia. Nikasema okay, ni sawa. Sasa nikaanza kazi, lakini kazi ni nini? Kusafisha. Ambao washawahi kufanya kazi huku ama ambao wameishi huku wanajua ile kusafisha, ile hosh, kusafisha, kufanya usafi wa nyumba yote, na huko nyuma usafishe, uambiwe ufanye usafi hapa ufanye, manake sikuwa naweza kupika ama kuosha vyombo, manake majibu yalikuwa hayajatosha, hayajakuja. So tulikuwa tunasubiri. Sasa nikaendelea hivyo mpaka majibu yalivyoenda kuletwa, nikaambiwa niko sawa. Nikamshukuru Mungu. Sasa kazi ndipo ilipoanza sasa hapo. Sasa ikawa ni kushughulikia mtoto na kufanya kazi. Asubuhi unaamshwa saa 11. Saa 11 asubuhi unaanza kazi na hiyo baridi. Alafu tunaambiwa tufungue huo mlango ndio baridi iwe inaingia vizuri tusilale.
Huko kitchen. We, hapo ndipo nilijuta nikasema kwa nini nilikuja huku, lakini sikuwa na budi, maana nilifikiria ile hali, nikiangalia nahitaji pesa, nahitaji matumizi, watoto wangu nahitaji wasome. Sasa nikasema sina budi kuyavumilia, ila naomba Mungu unitie nguvu. Basi niliendelea na kazi, nalala saa 8 usiku, nalala saa 8 usiku, saa 11 nimeamshwa. Tumeamshwa, tulikuwa wawili. Mwingine, yani mfanyikazi mwingine walikuwa ni hawa wenzetu hawa weupe hawa. Kwa ufupi alikuwa ni Mwindonesia. So tunalala saa 8, kama umelala mapema ni saa 7, na ikifika saa 11 umeamshwa. Na ukiamshwa sasa ni kazi zimeanza, hakuna kupumzika. Breakfast utakunywa chai saa 7 mchana, toka saa 11 ulioamka mpaka saa 7 mchana ndio ni breakfast. Tena ni chai, ujipange wewe mwenyewe. Sasa yule mwenzangu alikuwa na vitu zake amenunua, kama ni mkate ananunua, kama ni indomie ananunua. So alikuwa akinipa, nachemsha indomie na chai na kunywa, naendelea na kazi. Tena ukumbuke niko na mtoto, natakikana after 2 hours unamchange diaper, unampea maziwa. Na huyo mama ambaye ni mama wa tajiri wangu amelala, hataki kusikia kelele ya mtoto analia, hataki kutoka apate mtoto hajakunywa maziwa ama hajabadilishwa diaper, na amekupea kazi ufanye, na ni kazi nyingi. Sasa unashindwa nitaanzia wapi nimalizie wapi. Huyu mwenzangu ameachwa sasa ni wa kupika. Sasa mimi ndio nisafishe nyumba yote, nisafishe nyumba yote. Alafu nimalize kusafisha ama nitakuwa sijamaliza, niangalie mtoto tena. Kuna pasi hapo inakungoja upige nguo pasi. So huyo mama ataenda atalala, akiamka anahitaji kila kitu kiwe kiko sawa. Na kama umechelewa vitu zingine hujamaliza, sasa ni vita. Yaani ni vita, kutachafuka nyumba yote. Kutachafuka, mama atateta, mama atatukana, mama atakulani. Yaani mama anakulani mpaka anasema Mungu akuchukue, Mungu achukue uhai wako, Mungu achukue uhai wa watoto wako, Mungu achukue uhai wa mama yako. Yaani mpaka unasikia, nimefika mwisho, nitaweza kweli? Lakini nilikuwa nikimuita Mungu, nasikia uchungu, lakini nikisema Mungu unayo sababu kwa nini niyapitie haya. Kwa hivyo maisha ya huku yamekuwa magumu sana. Safari ya huku imekuwa ngumu sana. Lakini usife moyo hata kama uko huku unapitia magumu hata labda zaidi yangu. Jipe moyo na uzidi kung'ang'ana. Mungu anakupigania na Mungu ana sababu na lengo. Maana mimi nilikuja huku sikuwa nimeokoka, niliokoka huku. Ina maana Mungu alikuwa amenituma, ameniambia, yani ameniweka nije mahali huku ili nikaweze kumjua zaidi na nikaweze kumtambua sana ili nikaweze kumtafuta kwa bidii. Yaani Mungu aliniita, aliniambia nije huku ili nikaweze kumjua zaidi, nikayatende yanayompendeza na nikasimame na nikajua kwamba yeye ndiye kiongozi na yeye ndiye anayetupigania. So ikawa inaendelea, kila siku ni vita. Kwa hiyo nyumba ilikuwa kila siku ni vita, na tajiri wangu sasa sikuwa namuona tena. Alikaa tuseme ni karibia mwezi ndio akaja. Yaani alikuwa anakuja tu mara moja moja sana. Alivyokuja nikamuuliza mshahara wangu ni vipi.
Akaniambia mshahara wako ni 800. Wapendwa, nilisikia unajua kuna ile kusikia yani umechoka mpaka unatamani hata ukae hivyo, mtu anakuongelesha unatamani tu ukae tu hivi. Nashindwa yani mateso haya, na hata mwezi sija, yani hauja, yani ndio namaliza mwezi, mateso haya kweli nitawezana na hizo 800? Nilisikia yani nilifika mwisho kabisa, nikasema hapana, sitaweza. Nilisema sitaweza, lakini namshukuru Mungu maana alinipitisha hapo. So safari ndio hiyo ikawa inaendelea. Tajiri wangu alivyorudi, nabaki tu na yule mama. Ukiamshwa hiyo saa 11, kama unaenda kupiga mswaki ama kuosha hata uso, huyo mama anakufata mpaka huko, anakuja anasimama, anakuita, na ndio umeamka tu sasa hivi, hata amekuona venye unaenda, na yani unashindwa, kwani huyu mama hafikiri kama sasa nimeamka natakana niende nikajisaidie ama niende nipige mswaki, eh? Unashindwa kabisa. So atakuita, atakuita na anakuona venye unaenda chooni, tena unamwambia naenda chooni, anakuita. Naenda kupiga mswaki, anakuita. Yani anakuita mpaka ukisimama, haya sasa akwambie nataka ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye. So hata kuhesabia, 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 ai, mpaka usikie hapa nimefika mwisho. Unashindwa hizi kazi ambazo unanipangia, yani nitazifanya saa ngapi mpaka ui, yani ni Mungu. Wamama wenye tunafanya kazi huku, Mungu atutie nguvu. So utaenda huko chooni, anajua umeingia chooni na anakuita. Mpaka saa ingine inabidi nanyamaza. Nilikuwa nikinyamaza tu, maana ameita karibia mara 10, hata naona ni kidogo hiyo 10. Anaita tu, anaita tu, hata anaambiwa yuko chooni, anaita tu, anaita tu. Umwambie wewe mwenyewe niko chooni, anaita tu, anaita. Unashindwa, kwani huyu mtu ni hasikii ama ni nini? Maisha ambayo tumepitia, maisha magumu sana. Ukitoka huko sasa unaanza, uanze na hii umalize, haujamaliza hii, kama hajalala. Hey, ndugu yangu, dada yangu, kama hajalala utashangaa. Kama hajalala utashangaa, maana venye atakutuma, ukishika hii haujamaliza amekutuma ingine, haujamaliza hiyo ingine amekutuma ingine, haujamaliza amekutuma ingine. Sasa hata unashindwa. Mpaka saa ingine nilikuwa namwangalia tu aongee, namwangalia mpaka amalize. Yaani unakosa hata jibu kabisa, unakosa jibu. Halafu sasa ndio sahi kuna baridi, anakwambia uende ukaoshe hiyo ninio, sijui tunahitaji ile huku tunaita hosh, anakwambia nenda ukaoshe ya mbele na ya nyuma, unaona. So kitambo uende sasa uoshe, na hayo maji ni baridi, halafu na venye kuko na baridi. Yaani mimi nilikuwa mwezi ukipita bila kukohoa ama kuumwa, hiyo itakuwa ni miujiza. Lakini namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana, maana niliendelea mpaka kuna siku moja nikawa ninamuosha huyu mtoto. Huyo mtoto nilikuwa namuosha, ni vile nikiwa ninachanganya maji, yule mtoto akarusha mguu. Yale maji ya moto, nilifungua maji ya moto mwanzo, ndio nifungue yale ya baridi, halafu niweke mkono niyachanganye.
Sasa kabla nimefungua yale ya moto, kabla hayaja, yani sijayachanganya, yule mtoto akarusha mguu. Alivyorusha mguu yule mtoto akachomeka. Sasa hapo ndio kulikuwa na vituko. Hapo ndio kulikuwa na vituko. Hawa ni weupe walibadilika hiyo siku. Ulikuwa red, red. Maana venye waliteta, waliteta, waliteta sana. Yaani huyo mtoto nilikuja nikampokonywa, nikasukumwa, nikatoka. Nikasukumwa hivi, nenda huko unamfanya nini mtoto, unataka kumuua mtoto. So nilijishika, nikasikia ni kama ambaye nimeingizwa ndani ya maji, ndani ya maji mengi mpaka nimebakisha kichwa hivi. Hivyo ndivyo nilijihisi, maana nilijua hapa nimeisha. Basi nikazunguka huko nyuma. Hapo nilikuwa ninatoa yani nilikuwa ninaugua, lakini ile kulia wazi kuonyesha sikuwa naonyesha. Nikazunguka huko nyuma nikalia mpaka nikatosheka. Lakini namshukuru Mungu, maana Mungu alimtuma msaidizi na akaja akanisaidia. Mtoto wa huyu mama mkubwa alikuja akasema hii ni bahati mbaya, na hakuna mtu ambaye hawezi kufanya kitu bahati mbaya. Unaweza kufanya kitu bahati mbaya ikafanyika kitu fulani ambacho ulikuwa hujakitazamia. Kwa hivyo hii ni bahati mbaya, na huyu mtoto mimi ninamchukua nimpeleke hospitali. So na baba yake akiuliza, msiseme kama ni huyu mfanyikazi ndio amemchoma. Nashukuru Mungu, maana huyo mama wa tajiri wangu bado ako na mamake. Hata hana meno huyo mama, lakini huyo mama ana maneno. Huyo mama anapiga wafanyaji kazi na ni mama mzee, bibi mzee, lakini ana maneno. Waliteta wakasema mimi si mfanyaji kazi mzuri, labda nina roho ya kuua, sijui. Yani waliongea mambo mengi sana. Lakini nashukuru maana yule kijana alimpeleka mtoto hospitali, alivyorudi akasema hata hakuumia, alipewa tu ile krimu ile inaitwa Mibo, wakaambiwa wampake tu na hakuna shida. Basi nikashukuru Mungu. Sasa hapo ndipo mambo yalivyoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tutaendelea kwa sehemu ya pili.